Ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wapendeni adui zenu, muwatendee mema wale wanaowachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawaambia ya kwamba muwatendee mema wale ambao wanawachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui zako ni wao marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtu amekuwa adui yako unamchukia. Mungu hapendezewi na hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuambia ya kwamba wapende maadui zako, wanaokuchukia, wanaokuonea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hata wanaowalaani nyinyi muwapende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema ya kwamba ukimpenda yule ambaye anakupenda, unataka upate fadhili gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata mwenye dhambi naye anapeana kwa mwenye dhambi mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe Mkristo unataka upewe fadhili gani kama unampenda yule ambaye anakupenda peke yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe kumpatia kitu unampatia yule ambaye umempenda wewe, ambaye anakupatia kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu anasema ya kwamba wale maadui zenu muwapende, muwapatie vitu vyenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekunyang'anya joho lako mpatie hata na kanzu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nguo amekunyang'anya ni yeye amenyang'anya. Kama una nyingine anasema muachie. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Usimpokonye, si amekunyang'anya, mpatie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mnaponyang'anywa usidhani ya kwamba yani umepatia mtu kitu akurudishie. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hapendezewi na hayo, ama Mungu hapendezewi, kwa sababu Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake alipokuwa anaenda anawaacha hapa, lakini anasema ya kwamba muwapende wanaowaonea. Kama kuna mtu anapenda kuonea wenzake, unajua kuna wamama wengine wana kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu hakufanya, lakini ataenda kwa mkubwa, pengine ni pale kazini, anaondoka hapo anaenda kwa mkubwa, unajua mtu fulani ana hivi na hivi na hivi, anamjaza maneno yani ya uonevu matupu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili yule bosi akuone wewe hauna maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hapendezewi na hayo.
Amen.
Anasema mpende adui yako, mpende anayekuonea, mpende yule ambaye amekunyang'anya vitu vyako, wewe mpende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba unapopigwa shavu hili, geuza na lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu hiyo. Bwana asifiwe. Maana hiyo mimi nilijaribu. Mimi nilitandikwa upande huu, nikamwambia hata Yesu alisema ukipigwa upande huu geuza na hii. Nakwambia niliwekwa sawasawa mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukajaribu kwa mume wako amekukosea, akutandike, mwambie hata Yesu alisema mpige na Mungu atakupiga kweli. Bwana asifiwe. Usijaribu hilo, labda wewe uko na imani. Kama imani yako imekuongoza ufanye hivyo, fanya. Maana mimi nilikuwa na ujasiri hiyo siku. Nakuwa kama wewe ni mwanamke vuka hapa. Nilitolewa mstari. Kama wewe ni mwanamke vuka, na nikavuka. Namwambia Yesu alisema ukipigwa shavu hili unageuza na hili, tandika hili. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasimama na ujasiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka akasema huyu tena ni mwanamke kweli huyu ama kwa sababu nilikuwa na neema yake. Bwana asifiwe. Lakini namwambia usijaribu hilo, utaumia.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuwapende maadui zetu. Anasema ya kwamba mpatie adui yako vitu. Bwana asifiwe. Mpe kila akuombaye, yule atakaye kuomba, kama uko nacho ndugu yangu mpe. Kama uko nacho mpatie, usimnyime, kwa sababu kama wewe uko nacho amekuja tu na akuombe tu, nisaidie mimi, nimekuja kwako lakini nilikuwa sina dress ya kwenda kanisani, maana mimi basi sina, nisaidie.
Yako iko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipatia sahau. Kupatia kwa moyo mmoja na usahau umwachie nani? Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana anauliza, unampatia mtu unapata faida gani? Unapompatia yule ambaye anakupenda, usimpe yule ambaye ni adui. Wajua hata ukimpatia yule adui amekukasirikia, lakini unampatia vitu mpaka yeye mwenyewe atashangaa, huyu mtu vile ambavyo yani nimemchukia, lakini yeye ananisaidia na vitu fulani, atabadilika kupitia kwako wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Atabadilika. Usimwangalie yeye, angalia yule aliye juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amekukosea, lakini wewe kuwa chini. Chukua kama ni sukari yako, chukua kama ni omena wako, ni nini, hodi, nimekuja kwako, nilikuwa nataka nikubariki na hii. Bwana asifiwe. Na ni adui yako. Sasa yeye atachukua, lakini huko nyuma atajiuliza, na huyu kweli vile ambavyo mimi nimemchukia. Wajua mtu anaweza kukuchukia tu bure bure, hata hujafanya chochote, lakini kwa moyo wake tu amekuchukia tu hivyo hivyo bure bure yani. Lakini tena ameniletea hivi. Atabadilika. Bwana asifiwe. Haya. Wale ambao wanawapenda mnapata thawabu gani? Ndiposa hapa anawaambia tena, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumainie kupata malipo. Bwana Yesu asifiwe. Na thawabu yenu itakuwa nyingi. Bwana asifiwe. Unapomkopesha mtu usitarajie ati akuregeshee. Umesikia? Anasema ya kwamba thawabu yenu ni nyingi huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu wa kuongea ongea tu, umempatia mwenzako kwa sababu ana shida, umempa wewe, pale utakapoenenda ile familia ile inailisha mimi. Hawana kitu, usiwaone vile, hawana. Mimi ndio kiboko yao hapa. Unaongea na watu, watayapata hayo maneno, watasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema ya kwamba tuwatendee mazuri maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Bado tunaenda. Nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasioshukuru na waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile mnapowatendea wale ambao ni maadui zenu, mnapowapenda na mnapowatendea mema, mnapowakopesha, anasema thawabu yenu iko nyingi, nanyi mtaitwa wana wa aliye juu. Unapofanya hayo yote, wewe utaitwa mwana wa aliye juu, maana aliye juu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mwema kwa watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema hapa, yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Kama wewe huna shukurani, tena Mungu yeye ni mwema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mwema kwa wote. Sasa wewe ukiwa umetenda hayo yote, utaitwa mwana wa aliye juu, ambaye yeye ni mwema kwa wasiomshukuru, tena yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Na waovu, tena yeye ni mwema hivyo hivyo.
Amen.
Alifikirii lile ovu ambalo anatenda. Nafikiri kama Mungu angechukulia yale maovu ambayo tunayatenda hapa duniani, tungekuwa wazima kweli? Tungalikuwa tushamezwa wote dunia nzima. Lakini Mungu yeye anaona ni sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatuona, yaani ni mwema, yeye ni mwema kwa wanaomshukuru, kwa wale wanaotenda maovu, yeye ni mwema.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio unakuta mtu anasema naishi kwa neema ya Mungu.
Amen.
Ni hiyo neema peke yake ndio inakubeba wewe. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Neema ya Mungu inakubeba. Haya. 36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukuwe na huruma na wengine. Unajua kuna watu wana mioyo ya jiwe. Maana moyo wa nyama ni ule ambao unavunjika, unanyenyekea, lakini kuna watu wana mioyo ya jiwe, na hilo jiwe si jiwe hili, ile ambalo liko chini ya bahari, ni diver aingie huko chini kabisa, tena alipige na nyundo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo moyo ambao ni wa jiwe hausikii la, Waswahili husema hausikii la mwadhini wala la sijui ni nani.
Changamoto masikini.
Hilo jiwe hilo ni gumu. Wewe tazama jiwe ambalo liko kwenye maji kabisa, huko chini ya maji, tena mtu ashuke na nyundo ndo akalivunje atoke nalo. Ukiwa na moyo huo wa Maana ukihukumu na wewe utahukumiwa. Vile unavyohukumu mwenzako hapa, utaenda kuhukumiwa huko huko, vile ulivyokuwa ukitenda wenzako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu yako inakungoja kule. Hukumu si zetu, ni za Mungu mwenyewe. Lakini wewe ni mtu wa kunung'unika, yaani huna shukurani wewe. Kile utakachofundishwa ni anafundisha nini yule, hata hajui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unamhukumu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, usimlaumu na kitu chochote, naye Mungu aliye juu hata kulaumu. Bwana asifiwe. Usiwe mtu tu saa zote unalaumu wengine, ni mtu fulani ndo amefanya, kama si yeye basi tungalikuwa tuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo ndo ametubwaga kwenye huu mradi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye fulani, yaani kila kitu mnamlaumu mtu mmoja, kila kitu ni yeye. Yeye ndo mwenye shida. Tungemuondoa katika hiki chama, tungemuondoa katika hii grupu, mnamlaumu. Tunaambiwa usilaumu, usije ukalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usilaumu wengine, muombee. Ukimwona na hizo hali muombee ili abadilike, si ndio?
Amen.
Unaombea mwenzako ili ile hali imuondokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, akasema ya kwamba achilieni nanyi mtaachiliwa. Unaachilia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuachilia yani, usimbebe mtu kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu kama amekutenda nini, kama mtu amekuudhi kiasi gani, iwe umekwazika kiasi gani, lakini usimbebe, usimweke kwa moyo, mwachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwachilia Mungu naye anakuachilia, anakupatia amani. Maana ukiwa na mzigo umeubeba mtu fulani, yani hata ukimwona roho yako inashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hiyo hali, mtu amekutenda kitu, yani hata ukimwona moyo wako unasikia unashtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tuachilie, tuachilie, naye Mungu atafanya nini? Atatuachilia. Usimbebe mtu, usimbebe mtu kabisa, achana naye, muachilie, mwambie Mungu naachilia. Kama umebeba watu siku ya leo, wewe waachilie, waachilie kwa Mungu.
Amen.
Tumwambie Mungu tu naachilia siku ya leo, namwachilia huyo Eunice, maana pengine alinikwaza, kuna mahali alinikwaza, leo namwachilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwachilie. Kama alikufundisha neno ambalo lilikuwa haliko sawa kwako, halikukuingia, mwachilie siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu alikutenda vitu mpaka unasikia huo moyo wako yani unaumia, muachilie. Mungu anasema muachilie kabisa, na utaona wewe unapoachilia hayo utakuwa uko huru, utakuwa uko huru na utakuwa na amani, maana huo mzigo umeubwaga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mzigo umeuachilia. Maana Yesu alipokuwa anaenda alikuwa anawaambia, ni wanafunzi wake alikuwa anawaambia. Wanafunzi wa Yesu wa saa hii si ni sisi? Sisi ndio wanafunzi wa Yesu. Tunaambiwa ya kwamba tuwapatie watu vitu. Unampatia mwenzako kipimo kile cha, kama ni unga umesema nampatia kikapu, kijaze kabisa kile kikapu full kabisa, mpatie. Anasema vitu vya kujaa, unawapatia wenzako kitu ambacho kimejaa hata kumwagika, ambacho yani Bwana asifiwe. Lakini usimpimie mwenzako. Umepata bandari tatu za unga ziko ndani ya nyumba, umpatia mfuko mmoja mwenzako, mfuko mmoja naona bandari tatu. Unapompatia kile cha kujaa, kipimo kile cha kujaa cha kusukwasukwa, ndicho ambacho naye Mungu atawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachomtendea mwenzako.
Kipofu wewe, ukiwa na hiyo nyuso hii, kipofu hawezi kuongoza mwenzake kwenda hivi, wataangukia kwa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfitini, unaenda kwa mfitini mwenzako, mwashinda kufitinisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mrogi, unaenda kwa mrogi mwenzako. Hakuna maneno mazuri ambayo yataongelewa pale, ni kuroga tu. Leo tutaenda kwa fulani, kesho tutaenda kwa fulani, kesho tutaenda kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mumbea, unaenda kwa mbea mwenzako, basi maneno yenu ni ya umbea, ni ya umbea. Fulani amesema, wajua ni nini dadangu, basi huko kazini wewe umekuwa hivi na hivi, na yeye anakupatia yale. Hakuna neno zuri ambalo mtaliongea pale la kuinua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu akawapatia hiyo methali. Je, kipofu anaweza kumsaidia kipofu mwenzake? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni mbea, uende kwa mtu ambaye si mbea, ameokoka, anamjua Yesu. Nafikiri pale mahali utaongea umbea. Yaani ukifika pale umeanza, nimekuja dadangu, basi na umeka fulani amesema hivi na hivi. Huyo ambaye si mbea atakwambia wewe, tena unajua neno la Mungu. Mungu anasema hivi na hivi. Yaani sasa anakupeleka kwa neno la Mungu. Utaendelea na hayo maneno yako ya umbea? Hauendelei. Bwana Yesu asifiwe. Maana umewekwa chini sasa. Umeenda umepewa kitabu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda na umbea wako, yaani anakuambia ya kwamba unajua Mungu Yesu alipokuwa anaenda alisemaje? Tuwapende maadui zetu. Si wewe umeenda umemsengenya, yaani umeenda tena kwa umbea. Yeye anakuambia tuliambiwa tuwapende. Tupende maadui zetu na tuwapatie vitu vyetu. Utaendelea? Utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Tuko 40 sasa. Mstari wa 40. Hapa ni methali eh. Mwanafunzi hawe nini? Mkuu. Yaani wewe mwanafunzi lakini wajifanya uwe mkubwa kumuliko huyo mwalimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe chini. Yaani